Afande salama.
Salama.
Habari ya kwako?
Ah, nzuri.
Nenda. Okay. Baba, habari ya siku. Pole na shughuli. Asante.
Gari yangu ambayo nilishambuliwa nikiwa ndani yake tarehe 7 Septemba 2017. Baada ya shambulio lile ilibidi gari iletwe polisi kwa ajili ya kuhifadhi na kwa hatua zingine za kipolisi. Na hii gari imekuwa chini ya ulinzi wa polisi na chini ya possession yao kwa muda wote huo tangu hiyo siku. Na mimi binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nilipigwa marisasi mengi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Sasa nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na afande RPC pamoja na maafisa wake, na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeiona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo, na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zilielekezwa kwenye mwili wa mtu mmoja. Imenipa shida sana. Lakini ndio hivyo. Kwa nimeiona. Kinachofuata, tafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua, waweze kunikabidhi na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Nafikiri kwa sababu kumekuwa na maneno maneno kwamba polisi wanalikataza, wanalikatalia, naomba niseme wazi hapa kwamba polisi hawajawahi kuwa na hilo wazo la kunikatalia kuchukua gari yangu hata kuiona. Ni tu kwamba shughuli ni nyingi, kija tunakuta wana shughuli zao na wana shughuli nyingi, lakini leo imewezekana, na naomba niwashukuru maafande wangu wa jeshi la polisi Dodoma kwa kulitunza muda wote huu na vile vile kwa kuniwezesha kuliangalia, na tusaidiane tutengeneze utaratibu wa namna ya kulichukua ili tuendelee na shughuli zetu zingine. Ya kwangu ni hayo tu.
Labda Mheshimiwa Lissu, nataka nifahamu, unasema unataka kuchukua gari yako ukiwa na maana umetoa kauli moja ukisema kwamba maisha yaendelee, ina maana huhitaji tena kesi kwenye jambo hili, maana yake hili gari ni moja ya vielelezo. Je, ukilichukua uwezi kuona kama umechukua kielelezo kwamba hutaki kesi?
Kwa sheria za Tanzania kesi za tukio kama la kwangu ni kesi za jinai, na kesi za jinai ni mali ya jamhuri. Ndio maana title ya kesi huwa ni Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu.
Kwa kesi za jinai kama hii ni ya jamhuri. Mimi sina uwezo wa kuamua kesi isifanyike, sina uwezo wa kuamua vile vile kesi ifanyike. Ni jamhuri na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambao wana maamuzi hayo.
Wewe ni mlalamikaji kwenye hii kesi. Kwa sababu wewe ndio ulishambuliwa.
Mimi ni
Unasemaje kesi isiwepo wakati wewe ndio mlalamikaji?
Sijasema kesi, nasemaji kesi iwepo isiwe. Nimesema kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mwenye kuamua kesi ifanyike sio mimi.
Wewe ni mlalamikaji, wewe ndio ulishambuliwa.
Ndio, lakini mwenye kesi sio mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu sheria inasema hivyo. Kesi ikiwa ya jinai ni kesi ya jamhuri. Wewe uliyeshambuliwa unakuwa shahidi. Kwa mimi ni shahidi tu.
Lakini unataka kuchukua kielelezo?
Kielelezo wamekaa na kielelezo hiki miaka 6 sasa. Kama ni picha wameshapiga, kama ni kuangalia risasi ilipita wapi, hiyo ni nafikiri kama watakuwa wamefanya.
Kwa kuna malalamiko hutaki kutoa ushirikiano wa kutoa maelezo. Je, utakuwa uko tayari wao wakitaka kuwa kwenye kuendelea na hii kesi?
Kukataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kesi ya jinai ni kitendo cha jinai. Unanifahamu? Kwa hiyo hao wote waliokuwa wanasema sitaki kutoa ushirikiano wapaswa wanishughulikie. Ukitaka kujua hiyo hoja ni hoja ya ajabu ajabu, hakuna ambaye amekunishughulikia na nipo.
Inaonekana kuna dalili za ushirikiano. Je, wakiomba ushirikiano utawapa?
Nitawapa. Mimi ndiye niliyeshambuliwa. Mimi ndiye nataka kujua hivi ilikuwaje. Siku zote sijawahi kukataa kutoa ushirikiano. Nimesema siku zote shambulio hili lichunguzwe. Nani aliyehusika? Kwa nini? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wala sijai kukataa kutoa ushirikiano. Hayo maneno kwamba oh, amekimbia nini, amekimbia kesi, maneno ya kijinga jinga tu. Na kwa sababu ya kijinga jinga, kukiwa na sababu ya kufanya uchunguzi, wakiniambia nikatoe ushahidi, nitafanya hivyo kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Na mimi ningependa huyu aliyepiga hizo risasi zote hizo atafutwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Kiongozi, umekuwa na ingia toka na kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na swala la kutoka kuingia. Ulirudi ukatoka tena, na tulipata taarifa kwamba ulikwenda kwa ajili ya kwenda kufanya check up kwa ajili ya adha ambayo umeipata, lakini bado Watanzania na wananchi wamekuwa na maswali ya kujiuliza kuingia kwako na kutoka. Inaonekana kama bado hujakuwa na uhakika na usalama wako, ndio maana unaingia na kutoka mara kwa mara nchini, unaingia na unatoka, unarudi ulipokuwepo kwa ajili ya matibabu. Hili unalizungumziaje kiongozi?
Kabla sijashambuliwa tarehe 7 Septemba 2017 nilikuwa naingia na kutoka nchini sana. Mimi nimefanya kazi za kimataifa nyingi sana, nimetembea dunia hii sana. Nilivyorudi nyumbani, nimerudi nyumbani, lakini vile vile naendelea na shughuli za kazi kama ilivyokuwa mwanzoni. Nimerudi Jumamosi ya juzi nikitokea Ulaya, na mwezi ujao naenda Ulaya mara mbili. Ni sehemu ya kazi. Sasa watu wanataka nikirudi nisitoke, imekuwa gereza nchi hii. Kwa hiyo kuingia na kutoka ni sehemu ya kazi tu.
Hata mi juzi nilikuwa safarini, mbona mimi hawajasema? Nilikuwa Italy.
Mheshimiwa, ni lini sasa wamekuthibitishia kwamba gari yako utakuja kuichukua? Ukishaichukua pengine unakwenda kuifanyia marekebisho au unaenda kuifanyia
Asante. Nimewaomba kwamba wanionyeshe, wamenionyesha na nimewaambia kwamba tutawasiliana ili tuweke utaratibu wa kuja kuichukua. Hiyo gari sidhani kama inawaka. Kwa hiyo inabidi tutafute semi trailer na vitu kama hivyo, na lazima kutakuwa na nyaraka za kuandaliwa. Gari Haingii na kutoka tu kama inavyoingia na kutoka sokoni. Kwa lazima kuwe na hizo taratibu za kukabidhiana na vitu kama hivyo.
Mheshimiwa Harusi, ndo tunarudi pale pale kwamba ukichukua hii gari kwamba kiutaratibu hii gari ni kielelezo na wewe ni mlalamikaji kwamba kesi hakuna. Kwa maana hiyo kama unataka kuchukua hii gari hutaki tena kesi.
Nafikiri hilo swali lako nimelijibu. Kama hujaelewa hutakaa uelewe. Kuhusu kulitengeneza hilo gari, hilo gari lilikuwa jipya wakati nashambuliwa na sasa hivi lina miaka kama 7 hivi, kwa linaweza likafanya kazi safi kabisa, na mimi nahitaji gari ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tutalitengeneza,